Anaonekana kabisa hayupo tayari kuichezea Yanga.
Yeah.
Ndio maana jambo linaonekana kuwa ni one way, kwamba ni mchezaji kuachwa. Kuna possibility yoyote kama Fei anacheza tena Yanga?
Yeah. Possibility imekuwepo baada ya kauli ya jana ya Mheshimiwa Rais, kwa maana ya Feisal anakuambia mpaka familia yake wana mapenzi na Yanga. Maana yake ni kitu ambacho kinatoka kwenye familia. Ila kumekuja kuwepo na changamoto katikati hapo. Maana yake uwezekano mkubwa wa hawa ndugu kupatanishwa ni mkubwa, changamoto zikawekwa pembeni. Na rais ameshasema watu wanaohusiana na Feisal ni Jasmine pamoja na shangazi Fatma Karume, ambao wote kwenye ushawishi wa kisiasa na kijamii tunafahamu. Lakini pia taasisi ambayo iko nyuma ya Yanga kimafanikio na pamoja na rais wa Yanga anavyo associate na hiyo taasisi na mamlaka ambayo hiyo taasisi imepewa jana na rais, uhuru wa kuendelea kufanya kazi na Yanga na kufanya mambo mazuri kwenye michezo. Unaona kabisa Feisal anabaki kuwa ni mtu mdogo ambaye akidiskasiwa mambo yake yamalizwe, anaweza karejea ndani ya taasisi ya Yanga na akacheza na akacheza kwa furaha, kwa upatanisho wa pande zote mbili, kuhusika, kuombana msamaha na kusameheana, na maisha yakaendelea. So room ya Feisal kurejea Yanga kwa mustakabali huo naiona ipo na ni kubwa kuliko ya kwenda kwingine kokote. Kwa nini? Kusameheana inaweza isiwe kwa maisha ya kudumu, sio kwa kurefusha mkataba, lakini kwa kurudi kuutumikia mkataba ambao upo. Feisal atang'ang'ania kwamba kama ni upatanisho wa kurudi na kurudi kuutumikia mkataba, lakini hiki kiongezeke, atautumikia mkataba ambapo ataomba relief. Na kwa sasa kwa sababu yuko na Jasmine hawezi kukubali kusaini mkataba wa kizembe. Manake kama kurudi kuta opti aongezewe muda zaidi kwenye mkataba wake, manake utakuwa ni mkataba wa kisasa wenye kufuata taratibu. Wote tunaamini katika weledi wa Jasmine kwa kusaini mkataba. Kama ni kurudi kutumikia mkataba au malizie and then wakae mezani kuzungumza. Jasmine ni fundi, tunaelewa. Ataisubiri ile miezi 6 ya mchezaji kuruhusiwa kuanza discussion kwingine itimie kwenye mkataba, which is ni Juni mwakani.
Mwakani.
Ndio? Ni Disemba.
Sisi
Ni Disemba mwaka huu.
yes, mwaka huu.
Unaelewa?
Kwa maana kwenye kubakiza miaka
Manake ni mtego kwa pande zote mbili tukitaka tufuate weledi. Manake Jasmine hawezi kukubali kuingia mkataba wakati huu ambapo amebakiza miezi 6 kuwa huru kudiskasi maisha mazuri sehemu nyingine.
6. Na klabu nyingine.
You see? Kwa hiyo ni mtego kwa pande zote mbili. Kwa hiyo kurejea inawezekana, lakini kuna ugumu wake kutokana na taasisi inakwenda kupoteza bure. Ila kwa taasisi, kwa namna ambavyo imepewa huduma na Mheshimiwa Rais, gharama za Feisal ziko wapi dhidi ya ndege kwenda Algeria, dhidi ya ndege kwenda Mbeya?
Ah!
Ziko wapi gharama za Feisal?
Kwa hiyo pale lazima mlichukue
Milioni ngapi anazoweza kununuliwa Feisal zikakodi ndege kwenda Algeria kwenda na kurudi?
na kwenda Mbeya.
Lunch achana nao. Lunch wana deserve kwa sababu wametumikia nchi, ni wanajeshi ambao wamepambania nchi, wana deserve.
Hiyo dina.
Lakini urudi ndege kupeleke Mbeya kwenda na kurudi ni fadhila ambazo Mheshimiwa Rais katoa, lakini akikuomba jambo lake ukikompea na gharama za Feisal, kipi kina gharama kati ya hivyo vyote viwili?
Engineer, ubinadamu engineer, ubinadamu.
Kwa umeelewa? Kwa kuna vitu ambavyo mkuu wa nchi ameshaingia pale, limeshaisha. Yaani kwa sababu ya yeye kikanuni, tukirejea kwenye kanuni ndogo ndogo, kama kuna haki yoyote ya raia wake anataka kuvunjiwa na taasisi kwa maana ya Feisal, hata FIFA anakutazama. Kama ambavyo FIFA walitoa room, yes, hajaingilia kwa maana ya hajaingilia.
Hapo pazuri. Ameingilia hajaingilia? Au kuna mtu anabisha?
Ukivitazama viashiria hajaingilia kwa sababu imeongelewa nje ya platform ya kisports, ni kwenye mambo ya ndani ya nchi ameongea.
Na hata hivyo
Ila ana haki rais endapo raia wake inaonekana labda kuminywa kwenye haki na taasisi, anayo haki ya kutamka, lakini maamuzi yaje yafuate kanuni. Yaani ameona raia wake Feisal ananyanyaswa na taasisi, kuna haki hatendewi na taasisi.
Yaani kwa
Sisemi ndo ananyanyaswa, nasemea mfano kwamba ananyanyaswa raia wake, hapati haki fulani, anao wajibu wa kuingilia apate haki zake huyu, ila kupata haki zake wanatakiwa kurejea kwenye kanuni za kimichezo ipatikane hiyo haki.
mfano na misingi. Yes.
Akivunja rais yeye mwenyewe kwa taratibu za kinchi, manake anakuwa ameingilia.
Yes.
Ila alivyoshauri, manake busara zitakaa TFF, takaa Yanga, pande zote mbili watatumia kanuni za kimichezo
Ndio maana akasema nendeni mkalimalize.
Abogasti.
kumaliza. Ila kifadhila Gharama za Fei zimeshalipwa.
Abogasti. Hapo guys, sasa samahani kidogo. Ile kauli ya rais ni ombi au ni agizo?
Ameomba.
Ile ni ombi.
Kama ni ombi, kwa nini iwe na mrejesho?
Mtakapofikia mrejesho ni muhimu.
Mtakapofikia mumjuze. Inaweza isiwezekane au inaweza ikawezekana.
Mtakapofikia, yes.
Kwamba mtakapofikia mje mnijuze.
Yaani majibu hajasema majibu. Nataka kesho nataka mmalizane naye na mniambie.
Mtanipa mrejesho.
Amesema mtampa mrejesho. Maana yake mrejesho unaweza kuwa positive au negative.
Mmefikia wapi?
Pale mtakapofikia mna wajibu wa kumwambia.
Na kwenye kuweka ili clear. Kwa upande wa FIFA, pale ambapo itatafsiriwa kwamba serikali imeingilia, ni pindi tu ambapo taasisi za mchezo wa mpira wa miguu itakuwa imefanya maamuzi yake, serikali ikaenda kutengua na wakafanya maamuzi yao.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Yani kama kwenda kumtoa kiongozi fulani ambaye amechaguliwa kwa taratibu za kimpira, wao wakienda kumtoa wakimweka mtu wao.
Yes. Yeah. Yeah. Mfano ni mzuri tu.
Yani mfano
FIFA alivyokuja kwenye sakata lile la TFF la rais aliyepita Jamali Malinzi, unakumbuka alihusishwa mpaka waziri mkuu na akatoa go ahead kwa taratibu za ndani waangalie kama kuna kasoro. And then wakishajua kuna kasoro wao, FIFA itatoa namna ya kuendelea na taratibu zingine za kimichezo, alafu then nchi mtaendelea na kanuni zenu zinazohusiana.
Kuna baadhi ya mambo, yes. Kuna baadhi ya mambo kanuni za kinchi zinatumika.
Yeah.
Mfano kama unaweza kaona wakina Sepp Blatter, kina Michel Platini, wale wakina Jack ni Vlak kule, si ndio?
Yeah. Yes.
Vraki nani?
Yani wale unaweza kaona FBI walikuja waliingilia, kwa sababu ni jambo ambalo waliloligusa lilikuwa ni issue zima la utakatishaji fedha nini.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ni beyond football. Kwa hiyo sheria za kinchi zinaweza kaingia. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo serikali inaweza ikaingia, lakini kwenda kumtoa kiongozi aliyechaguliwa kwa taratibu za mpira au maamuzi yaliyofanywa kwa taratibu za kimpira, kiongozi wetu wa serikali akifanya maamuzi tofauti na yale, hapo ndio anakuwa kaingilia.
Yeah. Hata rais tu angetengua maamuzi ya TFF,
Angetengua. Maana hapo kaingilia.
Yani kwa mfano labda tunazungumzia swala la Feitoto.
unaelewa, ingekuwa ni changamoto.
Tuchukulie kabla Feitoto kapigwa bani na TFF, yani kafungwa na TFF.
Yeah.
Alafu jana rais akasema
Mfungulieni.
Yeah.
Hapo
mfungulieni hapa atakuwa.
Hiyo tatizo.
ndio ungesema kaingilia.
Okay, sawa. Lakini kwa sababu kaomba
Kwa hiyo na ndio maana amewacha wao waende wakamalizane na taratibu zao.
kwamba mkishamalizana leteni mrejesho.
Mimi naomba ili jambo
Lakini haka katoto jamani atakiwa mkaangalie.
bwana hilo jambo limekaa hivyo.
Ile taasisi kubwa.